Bwana, nimekuita hapa like my best best friend.
Eh.
Ili suala la Christmas, unajua people they are wasting their money to spend because of date 25, eh?
Njuguna, cha kwanza nitoe hii kofia kwa sababu ile yenye nimeona hii watu wanajitayarisha kwenda kusherehekea sikukuu.
Eh? Sikukuu. Ani sikukuu ndio nani?
Usikie
Sikukuu sijai muona.
sikukuu huyu, sikukuu ni mtoto wangu.
Sikukuu ni mtoto wao. How?
Kwani bado hujai jua mimi ndio nilipea Mary mimba?
Yes. You are the one who gave Mary the stomach.
Mimba? Yes, mimba ilikuwa yangu.
How? Yani ilikuja kujaje?
Unajua sasa huyu Mary mimi nilimpata akiwa mtoni, si ndio?
Ulimpata. Akuwa
Sasa mimi alikuwa anachota maji hivi. Manze mimi nikakaa nikapimia mahaga, nikapimia mahaga. Nikaona yenyewe huyu dem ameweza bana. Nikasema hii nasi siwezi achilia.
Unamaanisha Maria mtakatifu.
Maria huyo mmoja, huyo mmoja huyo.
Hey. Uliangukia.
Nikaona hii nasi siwezi acha.
Ukachukua yeye.
Nika approach. Na pia yule demu hakuwa mbaya, alikubali haraka haraka.
Hey.
Sasa kubali hivyo sasa pia unajua tu mademu wa hoja. Nikamwambia wewe jioni kam kwa nyumba. Sasa alikam kwa nyumba na hivyo ndio nilipee mimba.
Hey, hey. And you gave her hey.
Na sikutaka mtu ajue ilikuwa tu.
Sasa after kumpea mimba kuliendaje? Unajua eh?
Sasa
Unajua umesema sijui sikukuu sijui mtoto wako kukaendaje?
unajua nilimpea mimba, si ndio? Lakini kenye nilifanya Mungu hakufurahia.
The God, eh?
Mungu hakufurahia sana kwa sababu alikuwa anataka huyu demu aendelee kukaa virgin. That's why alituma malaika kuja danganye Mary ati mimba ni ya Holy Spirit na mimba ilikuwa yangu.
But najua ni through because Yesu alizaliwa na Holy Spirit, yani Holy, yani Spirit yote.
Hapana. Mimi ndio nilikuwa baba ya Yesu.
You are the one who father of the Jesus Christ.
Lakini sasa unajua sikutaka hata Yesu ajue mimi ndio baba yake kwa sababu angeanza kunisumbua.
Sasa why? Sasa ndio maana wanasemanga vitu ya kuficha ficha hii kuhide vitu na litama. Sasa kwa nimepita kwa nani? Kwa lizard. Imagine lizard. Watu wanachinja mbuzi, watu wanasherehekea tu ya sikukuu.
Wewe unashangaa mbuzi. Mimi nimeona kuna mtu ameenda kununua ng'ombe ya 20K.
20 ay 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 ay.
Siku moja 20K. Hebu imagine hiyo 20K ukiinvest.
Hey, hey. 20K. If I got that 20K, my life can maisha yangu inaweza kuwa tamu, yani maisha inaweza badilika.
Haki Kenya imeisha.
Lakini wacha nikwambie. Wacha waste tu.
Sasa kuna mtu ba ana
January is near December.
kwanza unajua Njuguna, acha nikwambie.
January is near December.
Kuna business idea ya January. Najua ina lazima tutapata macustomer.
Tufanye
Tununue cabbage.
cabbage. Hapo bas. Nanua cabbage.
Alafu tunauza door to door. Ukiona mtu mwenye anachinja mbuzi saa hii January tunamwendea na cabbage. Gunia, customer nunua, customer nunua.
Atakuwa amesota. Kwa kichwa kwa drumhead tapandisha bei kwa cabbage.
Hiyo ni lazima.
Kichwa yenye inakuwa 50, yenye inauza 50 saa hii, itauza 150 kwa sababu hakutakuwa na mboga, pesa imekauka.
Ama so mbili.
Sasa nataka kujua we want money because this life without money, my friend, you can't survive.
Pesa bana, pesa muhimu. Na watu wenye wanachezea pesa saa hii ati kununua ng'ombe, ati kwenda kulewa sijui nini.
Wacha haribu tu ati ng'ombe, wacha mimi wacha kuambie kifika tu tarehe 25. Nataka nikarange mrenda wangu vizuri. Ugali wa muhogo. Ai, unajua tu mlikishika hivi na danyule hivi napiga somo.
Njuguna, Njuguna unanipia appetite.
Ai, ai, ai.
Unanipia appetite Njuguna. Unanipia appetite.
Kwa sababu wacha kuambie chapati. Mi daily I'm the one who cooking chapati huku kwa hoteli, I'm eating so.
Enyewe nakuonanga pale kwa Mama Shiro.
Sasa ati fika ati 24 mimi ndio huyo. Ati naenda ati chapati.
Mpaka ati
Chapati. Lakini watu wengine najua nashindwaga. Sasa wenye amekula chapati, sasa mimi nimekula chapati, mchele nakula nitapika nini December?
Njuguna.
Natafuta mrenda na mix.
Tuachane na story ya chakula. Unanipia appetite Njuguna. Njuguna appetite.
Au unaonaje hapo?
Ai, unafanya natamani hiyo siku.
Na Januari nataka kuwapanga.
Hiyo mrenda. Ai.
Januari tunawapanga. Cabbage watashangaa.
Jana ni cabbage, jana sisi sukuma cabbage.
Acha tu.
Lazima wajue si ndio nani mtaa.
Sasa mimi wewe 24 kuja nataka kununua mrenda wa 500.
Acha sasa hivi wakule nyama kabisa. Hapo sasa. Nimemiss mrenda.
Nataka kusaga gorogoro tatu. Kwa hivyo you are welcome.
Gorogoro tatu ni kidogo. Gorogoro tatu ni kidogo kwetu Njuguna.
Sita.
Mi peke yangu nakula gorogoro nne. Unasema unataka kusaga gorogoro tatu Njuguna?
Atufanye saba.
Wewe utakula nne, mimi nikule tatu. Sasa iko sawa.
At least hapo.
Hiyo mrenda kwa ai my friend.
Mrenda nunua tu ya so.
Nasikianga hivyo Mluya akisema hizo hongo. Una mega hivi, unafinya hivi, una pick, alafu unafanya hivi. Eh?
Njuguna, Njuguna. Appetite, appetite Njuguna.
Sasa ni hivyo. Sasa acha tu.
Sasa wewe fanya hivi.
Raundi wanasemanga sijui ati kuna kumbe nasikia ati sipangwingwi, sipangwingwi. Raundi hii lazima tuwapange na drumhead na cabbage kabisa.
Kwanza January tunawapanga na makabeji. Wanatoka nje wanapata tumewapangia hapo kwa milango.
Sasa
Tumewapangia mbao mbao, hata si mbao mbao.
mbamba 150 300 sauni yake.
Mbao mbao kwani ni bei ya local.
Na si ndio?
So 3, so 4. So 2 kwanza ya stock. So 1 kulewa ama ulewa.
Na mimi sasa nimeokoka. So umesema Yesu Kristo Roho Mtakatifu.
Ni mtoto wangu.